Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi baada ya ushindi wa jumla wa mabao 4-2 dhidi ya Red Arrows ya Zambia katika hatua ya mwisho ya mchuano, ambapo mechi zake za mwanzo zilichezwa Novemba 28 na mechi za marudiano ikiwa Disemba 5. Bado tarehe ya draw ya hatua ya makundi haijapangwa, lakini kwa mujibu wa utaratibu Simba ina nafasi kubwa ya kuwekwa katika chungu cha pili, hivyo haiwezi kukutana na timu ambazo itapangwa nazo pamoja katika chungu kimoja, ingawa inaweza kujikuta ikiangukia kundi moja na miongoni mwa timu 12 ambazo zitakuwa katika vyungu vingine. Katika chungu cha pili Simba itakuwa na Coton Sport na Orlando Pirates. Chungu cha kwanza kina TP Mazembe na RS Berkane Pyramid, wakati cha tatu kuna Zanaco, JS Saoura pamoja na ASEC Mimosas na Al Ahli Tripoli, na cha nne kina AS Toho na US Gendarmerie. Bado mechi kati ya Enyimba na Al Ittihad haijaamriwa kama ilivyo kwa mechi kati ya Royal Leopards na JS Kabylie. Makala hii inakuletea dondoo fupi za mafanikio katika mashindano ya Afrika kwa timu 10 zilizojihakikishia kutinga hatua ya 16 ambazo miongoni mwazo ni Simba Sport Club inaweza kupangwa tatu na tatu kwenye hatua ya makundi. Tuanze na TP Mazembe. Imefuzu baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, ikishinda 1-0 nyumbani na kutoka suluhu ugenini. Imechukua ligi ya mabingwa Afrika mara tano na kombe la shirikisho Afrika mara mbili. Pia imetoa kombe la washindi mara moja na Super Cup mara tatu. Nyingine ni RS Berkane ambayo ni klabu kutoka Morocco, imetoa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika 2019 2020 na nafasi ya pili mashindano hayo 2018 2019, kama ambavyo imewahi kuwa wa pili katika Super Cup 2021. Msimu huu ilitupia nje APR ya Rwanda kwa mabao 2-1 wakitoka sare tasa ugenini kabla ya kushinda mabao 2-1 nyumbani. Twende kwa Pyramid FC, imetinga makundi baada ya kuitoa Maniema DR Congo kwa mabao 2-0 ikishinda bao 1-0 nyumbani na ugenini. Ilitinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika 2019 2020. Al Masry ni miongoni mwa timu kongwe duniani kwani ina miaka 101 ingawa haina mafanikio makubwa Afrika. Timu hiyo ambayo imeingia makundi baada ya kuitoa Rivers United ya Nigeria kwa faida ya bao moja la ugenini baada ya kutoka sare ya mabao 3-3 katika mechi mbili, ikifungwa 2-1 huko Nigeria na kushinda 1-0 waliporudiana Misri. Mwaka 1999 walifika nusu fainali ya kombe la washindi Afrika, wakaingia hatua hiyo kombe la CAF 2002 na 2018 walipofika nusu fainali ya shirikisho Afrika. Twende katika timu nyingine ni Zanaco. Wametinga makundi kwa kuitoa Binga FC ya Mali mabao 3-2 wakishinda 3-0 nyumbani Zambia na ugenini wakifungwa mabao 2-0. Mafanikio makubwa ya Zanaco Club Afrika ni robo fainali ya kombe la shirikisho 2019 2020. JS Saoura ni wawakilishi wa Algeria waliowahi kukutana na Simba Sport Club hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika 2018 hadi 2019 na sasa wamefika makundi kwa kuitoa Hearts of Oak ya Ghana kwa mabao 4-2 wakifungwa 2-0 ugenini na kushinda 4-0 nyumbani. Ni timu ambayo haina rekodi kubwa Afrika na msimu uliojitumia ni 2018 2019 na walipoishia makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Twende kwenye ASEC Mimosas, miongoni mwa timu zenye historia kubwa katika Afrika. Msimu huu wameitoa Interclub ya Angola kwa mabao 5-2 wakishinda 2-0 nyumbani na 3-2 ugenini. Wamewahi kutoa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998 na mwaka 1995 waliishia hatua ya fainali, huku wakicheza nusu fainali ya mashindano hayo mara sita na wakafikia nusu kombe la washindi mara moja. Timu nyingine na Al Ahli Tripoli wamepenya kwa ushindi wa mikwaju ya penati 4-2 dhidi ya Stade Malien ya Mali baada ya matokeo ya jumla kumalizika kwa sare ya bao 1-1, kila moja akipata ushindi.
Wa bao 1-0 nyumbani kwake, kushika nafasi ya pili kombe la washindi Afrika mwaka 1984, na mafanikio yao ni makubwa kiasi hicho. Nyingine ni AS Otoho kuingia makundi msimu huu ndio mafanikio yao makubwa Afrika. Wametoa Gor Mahia kwa mabao 2-1 wakishinda 1-0 nyumbani na sare ya 1-1 ugenini. Timu nyingine ni US Gendarmerie walitoa DC Motema Pembe ya DR Congo kwa mabao 2-1 wakishinda bao 2-0 nyumbani na kufungwa bao 1-0 ugenini. Simba na matumaini. Licha ya kuwepo na timu nyingi zenye uzoefu, Simba wametamba kufanya vizuri. Kipaumbele namba moja ni kufika nusu fainali kombe la shirikisho na kutetea ubingwa ligi kuu. Mashindano yote tunayoshiriki tunayataka kushinda, anasema mtendaji mkuu CEO yaani Barbara Gonzalez. Kocha wa timu hiyo Pablo Franco Martin anasema kuwa lengo la kutinga hatua ya makundi wameshalitimiza na sasa wanajipanga kwa ajili ya hatua nyingine ambayo wako nayo kichwani na ambayo wanahitaji iweze kufikia hapo. Simba ina kazi kubwa katika kupangilia au katika kuweka kikosi ambacho ni sawa ukilinganisha na timu ambazo zimeweza kuweza hapo kufuzu na kuendelea katika hatua hii ya makundi. Simba iliwatoa Red Arrows dhidi ya mchezo huu ambao ulipigwa huku wakitoka na ushindi wa mabao 3, lakini ugenini ambapo Red Arrows walitoka na ushindi wa bao 2-1, lakini Simba sasa hivi wana jumla ya mabao 4-2 dhidi ya Red Arrows ya Zambia katika hatua ya mwisho ya mchujo ambapo mechi zake zote waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa katika kujiandaa katika hatua ya makundi na wanapitia njia ngumu ambayo wanapaswa kuipitia, lakini CEO wa Simba ameweza kukiri kwamba wana kazi ngumu, lakini ambacho waliweza kukipanga wanaweza kukifanikisha kwa wakati mzuri na kwa wakati sahihi zaidi.